Leo kwenye Nyuma ya Pazia tunamzungumzia kijana aliyepoteza kazi lakini akageuza changamoto kuwa fursa. Kijana huyu anaitwa Khaby Lame. Kutoka kuwa mfanyakazi wa kawaida nchini Italia hadi kuwa mtu mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa TikTok. Safari yake ni ya kushangaza na ya kutia moyo. Je, ni nini kilimfanya awe maarufu? Amefanikiwaje bila kusema hata neno moja? Na je, ameingiza kiasi gani cha pesa kupitia TikTok? Twende ndani ya pazia tujue undani wa Khaby Lame. Khaby Lame ambaye jina lake kamili ni Khabane Lame ni kijana mwenye umri wa miaka 24 aliyezaliwa nchini Senegal tarehe 9 Machi mwaka 2000. Alipokuwa na umri wa mwaka mmoja, familia yake ilihamia Italia ambako alikulia katika mji wa Chivasso karibu na Turin. Alipata umaarufu mkubwa kupitia video zake za TikTok ambazo huonyesha njia rahisi za kutatua matatizo ya kila siku bila kusema neno, akitumia tu ishara ya uso na mikono. Mtindo huu wa kipekee umemfanya awe na mvuto mkubwa kwa watazamaji wa lugha na tamaduni mbalimbali. Kufikia Januari mwaka 2025, Khaby Lame amekuwa na wafuasi zaidi ya milioni 162 kwenye mtandao wa TikTok na kumfanya kuwa mtu mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye jukwaa hilo. Pia ana zaidi ya wafuasi milioni 81 kwenye Instagram. Hebu tuangalie jinsi alivyoanza kutengeneza content za TikTok. Mnamo mwaka 2020, wakati wa mlipuko wa COVID-19, Khaby alikuwa akifanya kazi kama mchimba mitaro na mhudumu wa kiwanda nchini Italia. Kutokana na athari za janga hilo, alifutwa kazi na kujikuta hana chanzo cha kipato. Alianza TikTok kama burudani. Baada ya kupoteza kazi, Khaby aliamua kutumia muda wake mwingi nyumbani. Akiwa hana kazi, alianza kurekodi kwa kutumia simu yake na kuzipakia kwenye TikTok. Alianza kwa kufanya video za kuchekesha lakini zenye mtindo wa kawaida. Alivumbua mtindo wake wa kipekee mwishoni mwa mwaka 2020. Khaby aliona watu wengi wakitengeneza video tata za life hack, yaani video zinazoonyesha mbinu ngumu zisizo na maana za kufanya mambo rahisi. Akaamua kushindana nao kwa njia ya vichekesho, akionyesha jinsi ya kufanya mambo hayo kwa urahisi bila maneno, bali kwa ishara ya mikono na sura ya kushangaa. Umaarufu ulianza kupanda haraka. Watu wengi walivutiwa na mtindo wake wa kimya lakini wa kuchekesha, na video zake zikaanza kusambaa kwa kasi kubwa kwa sababu hakuwa akitumia maneno. Video zake zilieleweka ulimwenguni kote bila kujali lugha ya watazamaji. Alipata wafuasi milioni 1 ndani ya miezi michache tu. Ndani ya muda mfupi watu wakaanza kumfuatilia kwa wingi. Mwaka 2021 akaunti yake ya TikTok ilikuwa na mamilioni ya wafuasi. Umaarufu wake ulizidi kuongezeka hadi kuwa mtu mwenye wafuasi wengi zaidi duniani kwenye TikTok. Khaby alipata mikataba na makampuni makubwa, amefanya matangazo na makampuni makubwa kama Hugo Boss, Binance na Pepsi. Lakini pia alipata mwaliko wa matukio makubwa, amekutana na mastaa kama Lionel Messi, Kylian Mbappe, Mark Zuckerberg na kadhalika. Khaby anaripotiwa kuwa na utajiri wa zaidi ya dola milioni 15 kutokana na TikTok na matangazo. Kutokana na umaarufu wake mkubwa wa ushirikiano na makampuni mbalimbali, inakadiriwa kuwa mapato yake ni makubwa. Kwa mfano, baada ya kupata umaarufu, Khaby alitumia sehemu ya mapato yake kununua nyumba kubwa kwa ajili ya familia yake. Pia ameshiriki katika miradi mikubwa kama vile kucheza katika filamu ya Bad Boys, Ride or Die akiwa na Will Smith na Martin Lawrence. Lakini pia anashirikiana na Robert Redford katika mradi unaohusu mabadiliko ya tabia ya nchi barani Afrika. Ingawa alizaliwa Senegal, alipewa uraia wa Italia mwaka 2022 kwa sababu amekulia huko. Hivi karibuni Khaby Lame aliteuliwa kuwa balozi mwema wa UNICEF Nafasi inayomwezesha kutumia ushawishi wake kuhamasisha haki za watoto duniani kote. Kwa ujumla, Khaby Lame ameweza kutumia ubunifu wake na mtindo wake wa kipekee kufikia hadhira kubwa duniani, na sasa anatumia umaarufu wake kwa ajili ya kuisaidia jamii kupitia nafasi yake mpya na UNICEF. Khaby Lame amekuwa na ushawishi mkubwa katika ulimwengu na mitandao ya kijamii. Ingawa hakuna takwimu rasmi kuhusu mapato yake ya jumla kupitia TikTok, ripoti zinaonyesha kuwa alikuwa akilipwa zaidi ya dola 750,000 kwa kila chapisho mwaka 2022 na alikuwa njiani kupata dola milioni 10 kufikia mwishoni mwa mwaka huo. Kwa kuzingatia ukuaji wake endelevu na ushirikiano na makampuni makubwa kama Hugo Boss, ni wazi kwamba mapato yake yameendelea kuongezeka. Hata hivyo, kiasi halisi anachopata kupitia TikTok na shughuli zake nyinginezo hakijulikani hadharani. Kutoka kwenye upotevu wa kazi hadi kuwa nyota wa kimataifa. Safari ya Khaby Lame ni mfano mzuri wa jinsi mitandao ya kijamii inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Bila kusema neno, ameweza kuwafanya watu wa kila lugha na tamaduni kumwelewa na kumpenda. Leo hii Khaby sio tu TikToker maarufu, bali ni mfanyabiashara, balozi wa UNICEF na sasa ni mwigizaji wa Hollywood. Swali ni moja tu. Je, Tanzania tunaweza kuwa na mtu kama Khaby Lame? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni na usisahau kutufuatilia Nyuma ya Pazia kwa hadithi nyingine kali. Mimi ni Lydia Charles, tukutane wakati mwingine. Kaa ndani ya pazia. Karibu sana Blcent Media. Asante.